Bana, hakuna biashara ya kishikeshi bwana. Ameshatoa advance kitega uchumba, halafu baada anamalizia baada ya wiki mbili.
Shika uchumba anashika nani?
Mimi hapa.
Hela ninazo mimi. Nyewe msio na wasiwasi. Hela ninazo mimi.
Mimi mwenyekiti sina mshahara. Na vuruga lizoezi. Oho!
Wanataka kutuharibia maisha sasa.
Bwana Mzange, hebu tutembee kidogo.
Okay.
Njoo tuongee kidogo.
Okay. I'm sorry.
Tutembee kidogo bwana, kidogo kifanye
Hebu hela ipo kabisa. Watu wameiona.
Oh.
Tatizo nini ndugu zangu? Nini tatizo kwani?
Naona unafikiri tutaishia hapa hapa.
Kivipi tena?
Sisi ndio wenye shughuli. Hii ngoma inogile. Tunataka fedha hizo.
Sasa pesa mbona zimezungumza hata pale bwana? Jamaa ametoa advance. Au si bwana? Nini kifunga uchumba. Lakini baada ya wiki mbili anamalizia pesa zote. Tatizo liko wapi kwani?
Bwana Mzange. Nisikilize nikwambie. Kifupi hata mimi sasa hivi sikuelewi. Umebadilika. Umekuwa kama chui yani.
Huyu ni zaidi ya chui.
Jamani kivipi kwani?
Nisikilize nikwambie bwana Mzange. Hizo pesa sawa baada ya wiki mbili, lakini mimi ninachokiona mimi ni kwamba hiyo pesa tuigawanye. Wewe ukae na nusu, huyu nusu na mimi nusu. Sasa wewe hela zote hizo zikienda kuliwa na panya unakaa nazo wewe.
Mimi nina akaunti, siwezi kuwa na hela nyumbani. Sawa bwana. Yule akishamaliza baada ya wiki mbili ndo safi.
Mimi bwana mimi sielewi, sielewi. Toa huo mzigo tujue namna gani sisi tunaofanya hapa.
Jamani, sio kuonana wabaya jamani.
Wewe ndio utakufuatia tuonana
Wewe ndio unataka kuleta utakatifu hapa.
Hela ikianza kuliwa itema inakuwa ni problem jamani.
Tunakula wapi tunahifadhi bwana?
Jamani, wiki mbili sio nyingi jamani. Mtaniua. Hivi mnakuwa hivi lakini jamani kwa nini?
Toa hela hizo.
Jamani, utaniua. Utaniua. Wewe baba.
Wewe twende.
Vipi? Naona muda mwingi unamsachi. Vipi? Ana matatizo gani wewe? Sasa msaada unamsachi huku kuna wasiwasi? Rudishie vitu vyake.
Unakuja nyumbani kwangu bila salamu, unataka kuingia ndani. Wewe nani?
Ndo bado hamjahama eh?
Nihame vipi nyumbani kwangu wakati nimempa mpangaji wangu notice ili ahame aende zake hapa. Vyombo vyake ndio hivi hapa. Mimi nihame niende wapi?
Mimi ndo mtu ya Nzambe, mtu ya Kongo. Ndo nimenunua hii sehemu, nimewekeza hapa Kitega Uchumba. Sawa? Nataka kujenga nyumba mkubwa sana. Ndo natakiwa muondoke wote tu hapa.
Kaka Kaboka. Ndio huyu. Huyu ndo amechumbia nyumba yetu.
Ndo vile nimetoa mapesa yangu mingi sana. Na shahidi yangu huyu hapa.
Nani? Leo umeona mwenyewe. Si mliniona mimi mchonganishi?
Wewe mimi hunijui vizuri.
Kaboka.
Nitakutafuna.
Nyam.
Nenda kwa hao waliokula pesa yako.
Nyam.
Ndo unasemaje?
Nenda kwa hao waliokula pesa yako.
Unasemaje?
Sio hapa kwangu.
Mimi ndo mtu ya Nzambe, mtu wa Lubumbashi. Unijui? Unijui eh? Natakiwa muondoke hapa nijenge nyumba yangu. Bado mnakala mnasubiri nini? Kwa shida hapa Tanzania. Mnakula pesa alafu bado janja janja tu hapa. Sipendi kabisa mambo ya kijinga kabisa. Mnakula pesa mingi sana. Mnaongea nini?
Subiri.
Busha shari bwana.
Dala dala shingi mietu kuna mana saletini na kunga motema na pema na ngai mwana Diamond.
Ah, mjumbe naye kaja. Shikamoo.
Salama.
Salama kabisa. Jema kabisa. Naam.
Bwana mjumbe, mimi nimekuita hapa kwangu kuna mastaajabu. Kama mimi ndio mmiliki halali wa nyumba hii. Cha ajabu huyu bwana amekuja amejimilikisha hii nyumba eti kwa madai kuwa ameuziwa. Mimi simtambui.
Ndo vile mimi nyumba nimeuziwa na nimetoa kishika uchumba 2 millions. Ndo vile nataka nimalizie pesa nijenge gorofa kubwa hapa sana. Sasa ndo nini unaongea?
Sikiza mjumbe. Huyu bwana anaitwa Mutu ya Nzambe.
Ndo vile, ndo vile.
Yeye ndo amenunua hii nyumba. Anataka kujenga gorofa milioni 1. Inakwenda mpaka inatoboa blue sky. Inatokea huko kwenye ozone layer.
Ndo vile.
Itakuwa ni gorofa ndefu kuliko zote duniani. Kwa sasa ipo gorofa inaitwa Burj Khalifa huko falme za Kiarabu, Dubai. Ina gorofa 163. Lakini ya kwetu itakuwa ndefu kuliko zote duniani.
Kabisa.
Kule juu na shauri wa Sky wa hehe. Watajirusha, wanapenda sana kujiua. Juu kule watakaa Wachaga, wataenda kufanya biashara na watu wa sayari zingine kule, Jupiter, Mercury, dunia na dunia ndio hii. Pluto.
Ndio.
Kuna baridi huko.
Wewe nani nyumba alikuuzia?
Ndo kuna kijana mmoja ndo anamuita Ndo anamuita Mashu.
Mashu. Mashu.
Nimetoa 2 millions. Ndo nyingine nitamalizia ili niweze kujenga nyumba hapa.
Ulimshikisha mjumbe wakati uliponunua nyumba hii?
Mwenyekiti.
Ndo alikuwepo nani chairman. Ndo chairman alikuwepo. Pesa.
Chairman mbali, mjumbe mbali. Ulimshikisha mjumbe wa nyumba kumi? Mjumbe ndio mimi wa eneo hili hapa. Mjumbe ni kiongozi wa shina katika mtaa. Sawa? Sasa alokuuzia utamtafuta, lakini kwa huruma. Kwa huruma. Na kuhurumia mimi mjumbe. Utakaa miaka 20 hapa. Ukimaliza get out.
Ndo mmeamua hivyo?
Ndio hivyo.
Kaka Kaboka, mimi ndugu yako bwana, tumetoka mbali. Wewe nyanyuka kwenye kiti sasa.
Ndo mimi nachanga, ndo nini mnanifanyia hivi? Natoa pesa mengi afu ndo mwisho wa siku mnafanya kitu kama hivi.
Wako. Huwezi kununua kitu bila mjumbe.
Ndo hii nchi ndo mimi naona ajabu kabisa.
Ndio hivyo hivyo.
Mnanifanyia vitu mbaya kisa mimi nimekuja tu hapa mgeni.
Shauri yako.
Ndio vile ambao mtu anaamua kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Kununua mahala bila mjumbe.
Katumbo tere, katumbo tere. Katumbo tere, katumbo tere. Baba tere.
Mjumbe. Nenda.
Mambo ya kitoto tu. Kama kijiji tu.
Nenda mjumbe, umeshamaliza kazi yako.
Yaani usiwe na wasiwasi naye kabisa. Unaelewa? Mpaka mimi nimekuita wewe nataka nifanye biashara na wewe ni kwamba namjua. Sio, unaelewa? Sasa kaa hapo kidogo nikwambie kitu. Nikupange kwanza. Wewe fungu lako liko pale pale. Ni wewe tu kufanya hii kazi kwa uaminifu. Bas. Kila kitu kiko sawa. Una lipi la kusema?
Nitajaribu.
Wewe unaposema utajaribu hapo ndo unakosea. Unaweza, nenda kafanye. Sawa, mimi nimekutoa tangia kule, nimekuelewesha, wewe hauna sababu ya kushindwa. Una vigezo vyote unavyo.
Basi usijali.
Eh?
Usijali.
Binti mrembo. Hebu njoo kwanza, njoo nikunong'oneze. Njoo. Njoo nikunong'oneze. Wewe muone toka. Wewe bana, toka, toka huko. Toka.
Pole dada, haikuwa kusudio langu.
Pole wewe kaka, nimefanya makosa mimi pia kuinama ghafla.
Ndo kijana yangu, lakini una mapesa mengi ndo ujengi. Unapenda kukala tu kwa mahoteli makubwa banani, ndo juu ya nini papa?
Bwana, mimi natamani sana nijenge, lakini tatizo laana.
Lana?